Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Uchungu wenu nyinyi ndio uchungu wangu mimi Mwanasemlwa. Naomba jibu sahihi la diwani ni huyu hapa, Joseph Martin Mona.
Ninaomba uchaguzi huu wa tarehe 28 mwezi wa 10 mnichague nisimamie maendeleo ya kata hii. Ninazo sifa za kuwa diwani iwapo mtanipa ridhaa nyinyi wenyewe, kama mtaona ninafaa. Moja, tumekuwa na madiwani katika kata hii au kwa namna moja au nyingine, kama si uoga basi hawajui majukumu yao. Katika kata ambazo zilistahili kuwa na barabara, wenzetu wa idara ya ardhi wamejitahidi kutengeneza mitaa, Semlwa ni namba moja. Lakini cha kushangaza, barabara nyingi karibia na uchaguzi wanakwangua na ni barabara chache. Hili halikubaliki. Nichagueni nisimamie kwa dhati, lakini pia nimsaidie mgombea ambaye anamaliza muda wake, eneo analoishi barabara ni ya shida, sisi tutengeneze kuanzia pale, tumuonyeshe kwamba tunajua kusimamia. Naomba msifanye makosa tarehe 28, mnipe ridhaa nisimamie. Kuna miradi mingi hapa imeletwa na imeshindwa kusimamiwa na watu madhubuti kama diwani aliyetangulia. Mradi wa kituo cha afya, mradi ambao wanasemwa mmechangishwa fedha, mmesomba mchanga, mmesomba na mawe, mchanga umeibiwa, nguvu zenu zimechelewa na mawe yanakwenda hatua ya mwisho, mtarudiwa tena kuchanga upya. Nataka nikifika muda huo mkinipa ridhaa, full stop kuwachangisha. Mawe walete wao, mchanga walete wao, kituo cha afya watueleze kwa nini walikihamisha. Sina uhakika, watu wawili wameniambia tofauti. Mmoja anasema kituo cha afya ambacho kilikuwa kijengwe hapa kimepelekwa Kakese. Sina uhakika. Mmoja ameniambia walikuwa wanamalizia Ilembo. Haya ndio maswali ya kwenda kumuuliza mkurugenzi. Kituo cha afya kwa sababu gani kilihamishwa? Nije niwaambie kwamba diwani alikuwa goigoi, kituo kinarudi sasa. Msimamizi msaidizi wa kata hii ya Semlwa, leo tulikuwa na wewe ukatuasa kwamba tuwe na maneno sahihi na muhimu, na haya ninayosema ni sahihi na ni muhimu. Kama yana maumivu, yana maumivu kwa wale wahusika ambao ni viongozi, si wapiga kura wa nchi. Tarehe 28 msifanye makosa. Niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, watu wa Semlwa, mnitaona nikawatumikie. Nina ujasiri, ndivyo nilivyoumbwa, na ndio maana nimedumu kwenye upinzani miaka 28, na haitatokea kwenda Chama cha Mapinduzi. Hata mkininyima kura zenu, siendi Chama cha Mapinduzi.
Tukutane site, tukutane kazini.